Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa miradi mingi, pamoja na kwamba ni nchi nzima. Mimi niseme Moshi ni kwa kipekee. Nyinyi ni mashahidi, wapo wale wenzetu wanasema hakuna kilichofanyika, lakini kama miaka yote hiyo hatukuwa na hospitali ya wilaya, hii iliyopo ni nini? Kama kwa miaka mimi nikiwa diwani miaka 10 huwa 15 hatukujenga shule hata moja. Labda kama kuna mtu kwenye kata yake ilijengwa kwa miaka 10 iliyopita. Sasa hivi tuna shule mbili za sekondari, moja imeshakamilika, nyingine. Lakini kama tuna madarasa tumejengewa awamu ya kwanza 20, madarasa 20, 20, 22, tukajengewa tena 20 na mengine yanakuja. Sasa ni lazima msimame, mseme na mseme kwa sauti na tumshukuru kwa pamoja Mheshimiwa Rais, kwa sababu nilisema tena kipindi cha Mwenge, haya madarasa tungejenga kwa fedha za ndani na kuchangisha wazazi, lakini Mheshimiwa Rais alipoleta haya madarasa, pamoja kwamba ni Tanzania nzima, sisi sehemu ya bajeti tumekwenda kujenga uwanja wa Majengo. Nyinyi madiwani mmesimama, mmesema milioni 600 iende, kazi inafanyika pale. Kwanza nikupongeze sana Mstahiki Meya kwa kulisimamia hilo. Kwa hiyo yeye kwa kutupunguzia sisi mzigo, sisi tumeweza kufanya zile fedha kwenye maendeleo zaidi, vituo vya afya. Namshukuru diwani wa Shirimatunda amesema hapa na anahitaji vitu zaidi. Kwa hiyo utaona ni fedha zilitoka serikali kuu, na kweli tumekuwa na kituo cha afya, tumekuwa na shule ya msingi kule Azimio ya nyongeza, lakini hata kwenye maji unaona balance, kuna watu mabomba yanapasuka, lakini tuna mradi mpya unatoka daraja la Karanga unakuja kwenye tenki la Kilimanjaro, na nitalielezea wakati nazielezea hiyo haya mambo ambayo nitarespond hapa, hii tofauti ya maji. Hayo maji yanakuja kwenye tenki la Kilimanjaro ambalo lina save kuanzia hapa kushuka chini. Sasa kule juu tutaongelea huko kidogo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuishukuru serikali ya Mama Samia kwa fedha nyingi nyingi sana, uwanja wa ndege huo, na niwaambie yale yote ambayo bado yanakwenda kukamilika. Stendi ya Ngangamfumuni mnajua tulipofikia. Fedha tumepata bilioni 5, lakini mkandarasi amekuwa na matatizo kidogo. Mstahiki Meya, ofisi ya DC mpaka mkuu wa mkoa wanajaribu kuona namna ya kumrudisha, lakini sasa na mimi nimeingilia kati. Nadhani waziri mkuu atakapotoka Urusi nitakwenda kumuona binafsi, kwa sababu na yeye alishanitolea maelezo ili tuweze kukamilisha. Kwa hiyo kwa historia tu ni kwamba tuna miradi mingi kipindi hiki kuliko kipindi kingine chochote ambacho mimi nimelifahamu baraza hili. Kwa hiyo mna kila sababu moja ya kujipongeza, ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini ya kusimama kidete na kuhakikisha kwamba mnatetea nafasi zenu.